WaksTikiTaka na Shatta Bway na QTee.
So, kwa kila mtu mwenye unajuana naye, nani una admire sana?
Kwa kujuana naye, my mom is my heroine, of course. My mom is number one. Strength pillar ya family, ametushikilia sana. Kwa watu wenye sijui, Karo Mutoko, way back then, alikuwa mentor wa mine story ya radio. Ajui, but yeye alikuwa mentor wa mine. Saizi tunasonga na Kamene Goro.
Mimi watu na admire Vincent Kimani, huyo msee ako Rieng, Semo Jerida Andai, napenda leadership skills zake. Mimi kudeal na mimi sio rahisi, lakini ukiona ameni contain, I admire her spirit.
Movie ingemekiwa kukuhusu, ingekuwa genre gani na ungeplay which part?
Mimi sasa kama ni mimi, kama ni movie na actiwa na play sana sana ikue about ghetto livity. Sawa sawa. Of course mimi ndo stero. Sawa? What kimovie kinaitwa tu Shatta from the ghetto. Alafu vile nimekuwa mpaka sasa hivi niko hapa na kana mtoto wa geti kali. Hiyo unaona hiyo formation.
Yangu ningekuwa, I think, rebel. Because me I think I'm a rebel. I don't know, maybe not, maybe, but I think I'm a rebel and I don't entertain BS. Nitakwambia tu kwa face yako venye iko. Taka kuni like, so ningekuwa huyo dem mwenye ni rebel.
Are you a morning person or a night person?
Definitely night person. I don't like waking up in the morning. If I'd choose, yani, ningekuwa naamka kitu kaa 12 ama 1. Day yangu ianzie 1 p.m.
Acha nikwambie, mnaitwa creatures of the night.
Yeah, man.
Sawa. Nyinyi ni creatures of the night. But mimi niko Rieng. Mimi usingizi hainisumbua. Anytime mimi niko tunaweza piga kazi kama si jana nimekuwa job the entire night na nikaraukia tu bado asubuhi. In fact mimi sipendi kulala. That is something funny. If I sleep 2 hours in a day mimi niko Rieng.
True that.
Ukae bila simu for one month. Chagua moja.
Nikae bila simu hata 2 months, hata 1 year.
Cutie, kati ya kukaa bila WhatsApp for a whole month ama kukaa bila Instagram.
Hapo umeniweka tricks. I wish ingekuwa Twitter. Juu napenda Instagram na WhatsApp at the same time. Let me see. WhatsApp. Definitely WhatsApp, because WhatsApp, it's like texting someone. But Instagram, si kila mtu ako Instagram. Instagram ni limited to some number of people. So WhatsApp definitely. Any day, anytime.
Ungeongea kwa sleep yako, ungesema
Yeah man. More life. Yaani ni short tu kama ningeongea ningeroroa tu yani maybe ningesema ubombo clat Babylon system inafanyika kwa hii society vitu kaa hizo. Unaona?
Me think tu nitaimba tu mamangu, mamangu. Yani, it's all about my mama. Mi napenda mukuru mazee. So I think I just dream about my mom, sleep talk about my mom.
ni rumour gani most absurd umewahi sikia kukuhusu?
Hai. Ati niko na ball. Hii ball napeangwa. Mazee kuwa na ball, I think nimekuwa na ball since form 1. I think hiyo rumor ilianza nikiwa form 1 hadi wa leo. Sijaiza huo mtoi, but tunamchill tu juu baby fever nayo iko pale juu. So mtoi anakuwa through manze. Anakuwa through.
Very soon.
Zenishia kunihusu. Ni kibao eh?
Most absurd yenye ilikuwa like nilifanya lini hivi?
Ah, mimi nishaiva MCA. Unaona? Sasa my friend rumors zilikuwa zinatembea mtaa hiyo area. Nyanya yangu alikuwa mchawi. Hiyo ndio ilinikutaga zaidi kwa campaign trail. Ati nyanya yako alikuwa mchawi.
Ndio maana unataka kwa MCA.
Ati sasa una watu wanaambia msipigie mzee. Nyanya yake alikuwa mchawi.
Oh. Hey, manze jo.
Unaona? Hiyo nayo.
Mbaya mbaya, kamiti ya roho chafu.
Hiyo nilicheka tu.
Buombo clati.
Sasa unajua wanasema huko kwao kuna magoe, yani maghost. Ukiwa unasema hivyo na mimi unajua nikafanya nini? Nikamwambia wewe pia ndio uchukue zako.
Unaweza describe aje Cutie in three words?
More life, more fire, mudiangara.
Ni manga creative, the most creative person I think I've ever met. Very, very creative. Alafu, yani ako na brains. Huyu muulize tu kitu yoyote ama mwambie afanye kitu yoyote. Hakuna ile day hatai kuambia zi.
Ni nini una hate sana kumhusu? Habit yake?
Absent minded. Huyu msee, yani unamuongeleshanga, sijui kichwa yake inakuanga wapi, concentration level 0.
Hiyo ni ukweli.
Na ni habit
Pia ashikagi simu, communication skills 0.
Aya, kitu sipendi ni ati ye ukubali watu huku nje wamvuruge virahisi. Yaani mtu anaweza mwambia kitu imvuru. Mimi naona hiyo ni ubombo glad. Ai, fire for fire. Mtu akileta ngori, ai, we run this town.
Unachoma.
Tuna mash up.
Tunavuruga.
Tunavuruga. Hiyo tu sasa kakikubali kuvuruga pia vile wanamvuruga, iko tu rie.
Na nini unapenda sana kumhusu?
Oh.
Huyu si nishasema like huyu mko pia anasema mimi ni chizi, huyu ndo chizi times two, unaona? Sasa hiyo uchizi ilipatana na tukiwa Mbexe, unaona, ikaingiana. Nishakuwa kwa mangori mingi mingi nampigia Qtee kama umana ananisort, unaona? Yaani ni mreliable. Sasa ni opposite yangu. Mambo ya tenje ni mreliable. Huyu hata ukimpigia tukionea atashika tu simu. Hiyo be assured ukishikwa na karao pigia Qtee, usipigie Shatta Bway.
Ukweli by the way.
Talking of ngori, ni ngori gani umewahi toa Shatta?
Yeah man.
Amesema amewahi mtoa.
Hizo ngori sijui kama nafaa kusema hapa. Ngori ama ngori. Huyo anakuwa kwa ngori daily. Na feel ka ndachoma jo.
Nguza.
Ni gani unaweza tuambia?
Ndachoma. Kai, sasa ni ngori gani hizo?
Ah, ile nenda place hata nikose do. Ipigie anitumie. Ngori kama niishie o Ferrari kwame.
Umewahi
Ye uokola mpaka cameraman mazee.
Eh?
arrestiwa?
In life mimi aiona huyu.
Eh.
Eh, wanashindaga sel.
Kama nisha arrest mimi nishakuwa guy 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 guy.
Huyu ni mang'aa anashinda sel.
Mimi hadi siku hizi ndo wanishiki juu wanaogopa badge. Lakini walikuwa shakuwa mpaka nisha ile cell ilikuwa shakuwa home. Yo. Hadi kuna cell tu najua ukienda utapata jina yangu tu imeandikwa was here.
The first time uliarestiwa kwa sababu ya?
The first time ilikuwa tu ni ungamwe tu ya mama Mblei na mama Njege. Hivyo tu tunaenda mtaani, washani nao sasa hiyo. Naenda tu mtaani nga ati ni usiku unatembea usiku. Tunatoka shughuli tunaenda mtaa. Unaona? Mimi nilianza tu kucheka, tulala tu cell buru nikicheka mpaka asubuhi. Sasa ile lakini ile yenye ni uma, hizo zote hizo kushikwa zote nishaishikwa nikiwa makanga nini. Hazijawahi ni bana. Lakini kuna siku nilishikwa Mama Lucy OC nikifight tukivuruga juu kuna bro wetu alikuwa msika. Akaenda OC wakataka kumtibu. Si tukaenda kuuliza kwa nini hawamtibu, wakatuletea mawochi kama 30. Tuliwavuruga, wakatuletea makarao na kilori. Tukapelekwa Soweto. Hiyo ndo kushikwa ishaini bo. Juu nilikuwa na fight ya mtu mgonjwa atibi, lakini hawakunisikiliza. Na hata bado wakitushika, lakini nili-insist akabaki akitibiwa. So mimi nikalala Soweto ni karaukia madu. Lakini niko Rieng.